Kwa hivyo ningependa kwa makofi tumkaribishe, tumpige makofi Yesu kwa sababu anapokuja hapa mbele. Reverend Matiku ni rafiki yangu sana, tulijuana tu katika harakati ya ministry. Karibu sana mchungaji.
Kwa chairman wetu, my colleague speakers, pastors wa DCC hii ya Kimakiu na viongozi ambao wako hapa wa wanarika na wanarika wote na hata wale ambao wamesponsor this big conference. Naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Asante. Nashukuru Mungu ya kwamba kama vile chairman ameweza kueleza, ninatumika kule AIC Makutano kwa wakati huu, na ninashukuru Mungu kwamba niliweza kuwaeleza wazee jana. Kaniambia nikifika huku nilete salamu zao. Mmezipokea? Nashukuru kwamba at least kwa DCC hii nimeweza kushiriki katika mojawapo ya makanisa hii, lakini ninajua ya AIC Mwangaza kwa sababu tuko na mzee ambaye tunashiriki naye huko AIC Makutano, Mr. Philip Kasioka, na pia najua AIC Upendo ile iko Malili kwa sababu pia mchungaji tunajuana. I have my colleague Lanet Friends. Ningependa kutambua wale ambao walipitia UBC kwa masomo. Si msimame tu kwa heshima, because we have some extended fellowship around. I would wish to feel the warmth. Si tuwapige makofi. Asanteni sana kwa kushika kazi ya Mungu. Bwana awabariki sana. Sitasahau ku acknowledge huyu mchungaji, this colleague, pastor. Huyu mchungaji wakati nilikuwa kijana, nikiwa youth camp, nilikuwa sijielewi, kumbe Mungu ananiita na sijui. So nikajieleza kwake na akanielekeza na akaniombea, and every time I meet with him, I see a spiritual father to look up to. So may God bless you for guiding me and also for praying for me. I also would like to appreciate Brother Pastor Kitele. Aligraduate juzi, and ile class yao, he was a class president. And I was also the class teacher. So for 3 years, we worked very closely. And I think on behalf of the committee and the team that was organizing, ni yeye alinipigia simu. So thank you also for connecting me with Paul. Kumbe Paul, you are a big man, I didn't know. Nimechukuliwa Makutano na Prado. Nikashushwa hapa haraka speed. So may the Lord bless you, Paul. Mungu akupeleke mbali katika jina la Yesu. So I also have greetings from my family. I'm married to one wife. We are blessed with 4 children. I've been blessed to come with 2. Wale ambao ni waliniambia nyumbani hawataki kukusalimia, lakini hata kama hawataki kusalimia watasimama tu. Please, you may stand and just wave. Hey, they are growing, and I thank God for them. Also, thank you so much for this great dream, this great idea. I appreciate Professor Kaleli in absentia. In one of the annual men conferences, moja ilikuwa UBC, ile kitambo yuko Mumbuni. He also used to be the board chairman of UBC those days. And there is one word that is said, and it keeps ringing in my mind, that the greatest poverty in this world is lack of ideas. Bwana Yesu asifiwe. And I would wish to concur with Paul. Even watu wanasema kwamba ukitaka mtu ale samaki kwa muda mrefu, Mpatii samaki. You train them how to go fishing. Unamsaidia labda na empowerment ya a hook ama net, alafu unamwonyesha mahali ataenda kuvua samaki. And the greatest thing these leaders can do to these great men and women who are growing is to share knowledge that can elevate you to great heights of excellence in your lives now and in your lives in the future. And therefore, see, let's celebrate them. Let's celebrate them. Let's celebrate our leaders. Wewe si nzama nĩ ũtĩsya ũmbano. Na ũmbano ndũtĩsya kyaũ? Keka vaine nzama enekalile nthĩ kona kĩkĩ vata ũmbano ndwĩtha wĩvo. Ona mũkaua mbu mũkawende nzama ĩkalea ndwĩsa kwĩthĩwa. And therefore, I just want to appreciate you. And especially for having the passion for these young people. They have a lot of energy. They have a lot of potential. And if well exploited, even our churches will never remain to be the same again. You know, the greatest resource is human capital. Unaweza kuwa na mashamba, ukuwe na benki iko na pesa nyingi, lakini ukiachia mtu hana akili, hata huyo mtu anaweza kujiua na hizo pesa. Aende alewe, anunue gari nzuri, yeye na gari wakose kufika nyumbani. And that wealth is finished, and that's all. And therefore, I really appreciate this great meeting because it is a meeting that God is going to talk to us through the professionals. We have the spiritual part of life. Lakini bado kuna yale maisha mengine ambayo yanahitaji elimu na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukanenge mundu ngili ona mutangi atese kana ingilie. Na inengane ngalini na ile otungo wa change kama mai wofea. Lakini mutangie lakini ndesi kivathũkanio kya ngili na yana. Na ibadhi na ile otungo wa change. Kwa hivyo hizo vitu mbili zinaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno la Mungu la kukuza mioyo yetu na nafsi zetu kiroho, na kuna hekima na elimu ya kutusaidia kujenga maisha yetu na kuyaboresha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata wakati mwingine unaweza kuombea shida ambayo si shida. Because if you don't have a skill to communicate, unaweza kuwa shida yako na mtu ni kutokuelewana, lakini ukose skills za communication. Hata ukienda kuomba, kama Mungu hatakupatia skill ya communication, still the problem will remain, even with prayers. Because prayers are made to open our minds to do what God is calling us to do. And that involves knowledge and wisdom. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, I was just called upon to share briefly with us an exhortation before we begin our program for today. And I will not take too long on that.